Toa pole nyingi sana kwa Mheshimiwa Makamu wa Rais, lakini kwa Watanzania wote kwa msiba huu mkubwa ambao kwa kweli ni mkubwa, msiba wa aina yake ndani ya nchi yetu. Mheshimiwa Rais wetu amefariki. Sasa hatupo hapa kwa ajili ya kuelezea mazuri ya Mheshimiwa Rais alichotufanyia kwa wakati wote akiwa madarakani, zaidi ya kusema pole. Lakini niwaombe wananchi wetu wa mkoa wa Morogoro tutulie. Najua mpata taharuki, simanzi kubwa kwa msiba huu, lakini umeshatokea, hatuna namna. Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kweli kwa kutupa zawadi ya Mheshimiwa Rais Magufuli, lakini Mwenyezi Mungu ameamua sasa kumchukua. Tuseme nini zaidi ya kumshukuru na kumwambia wewe mwenyewe utajua utakavyoziba pengo hili. Wananchi wangu wote tutulie, tuendelee kudumisha amani na utulivu, tuendelee kuhakikisha tunadumisha amani yetu, tuendelee kuomboleza na kumwomba Mwenyezi Mungu aendelee kudumisha umoja kama ambavyo tulikuwa nao ndani ya mkoa wetu. Tuendelee kwa maombi yetu, kila mmoja amwombee kiongozi wetu aliyetangulia mbele ya haki. Uhakika tunao wote, tunapita njia hiyo, yeye ametangulia tu, kwa sababu Mungu ndiye anayepanga. Inauma sana, lakini hatuna namna. Tulieni, tumuombee rais wetu ambaye ametangulia mbele ya haki. Tuendelee, tushikamane, tuendelee kuhakikisha amani na kuwepo ndani ya mkoa. Kama nilivyosema, kwa kweli juzi tulikuwa naye hapa. Nafikiri baada ya kumaliza ziara hapa mkoani kwetu alienda Dar es Salaam. Kwa hiyo ni sisi walikuwa wa mwisho mwisho kumuona Mheshimiwa Rais wetu akiwa kazini. Tumekaa, ametupa maelekezo, amekagua, ametufanyia kazi kubwa kabisa. Sasa kwa kweli tuliposikia hili ilituumiza, lakini hakuna basi la kufanya zaidi ya kumshukuru Mungu kwa zawadi ya kiongozi kama huyu, lakini na mapenzi yake yatimie.